Tushukuru Mwenyezi Mungu, tulianza miaka mitatu iliyopita na ugatuzi, lakini baadaye serikali kwa busara kabisa iliamua kuondoa ugatuzi. Tafsiri yake kwa sisi tumepunguziwa majukumu, kwa tubakie na jukumu la msingi la usafi, na hilo lisitushinde. Kwa hiyo tujue wakati tunaendelea kutekeleza majukumu yetu, jambo la msingi na muhimu kwetu sisi ni kusimamia usafi ndani ya mji, lakini pia na suala la mapato. Mheshimiwa Rais ana nia njema kabisa na wananchi wa Zanzibar na ameahidi kuwasaidia wajasiriamali kwa namna tofauti, kuwapa mitaji, kuwapa elimu, lakini na maeneo ya kuweza kufanya biashara zao. Ni wajibu wetu sisi kama mabaraza ya miji kutenga hayo maeneo, lakini ni wajibu wao kufuata maelekezo watakaopewa na mamlaka. Sasa wale watakaokaidi, jamani, chukueni hatua. Mkurugenzi Rais hatakuja kufukuza kwa sababu tu umesimamia utaratibu. Hafanyi Mheshimiwa Rais hilo. Tusiwabugudhi, lakini tuwaelekeze kwenye utaratibu. Atakayevunja utaratibu tuchukue hatua ambazo tumeziweka kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni zetu. Kwa hilo mkurugenzi, tuendelee nalo. Lakini kuna haja na sisi ya kujipanga kama nilivyosema, na tutaanza karibuni. Nimemwambia mkurugenzi hapa kuna kitu lazima tukifanye, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunataka kujenga masoko. Tuna soko la Tibirinzi kwa ajili ya mboga mboga, lakini pia Machomane tuna mpango wa kujenga soko. Kwa hiyo kazi tutaifanya, na tutaifanya kwa mapato ya fedha za ndani za baraza la mji. Hatuna fedha nyingine. Tutaua mambo mengine, lakini soko lazima lijengwe. Na nishampa maelekezo, na leo baadaye mchana nitaenda pale kukagua, tutapewa maelekezo zaidi pale, lakini lazima tutajenga soko. Hii itatusaidia kupunguza hizi biashara holela holela. Kwa soko tutalijenga tena katika muda mfupi unaokuja, tutaanza ujenzi.